Simama imara katika imani. Simama imara katika imani.
Ujambo na karibu kwenye Amani Media TV. Ujuavyo Amani Media TV ndio mtandao ambao unakuletea makala haswa ambayo inahusika na kanisa Katoliki katika jimbo la Bungoma. Na leo tumekita kambi hapa kwa mahojiano ya kipindi ambacho kinajulikana kama Fahamu Imani Yetu katika parokia ya Immaculate Heart of Mary Misikhu. Na kwa bahati nzuri tumeungana na padri wetu. Labda tu padri, utaanza kutuambia majina ndio watazamaji wetu wakuone vizuri na wakujue pia.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kutenga muda wenu kuja katika parokia hii yetu ya Misikhu kwa huduma hii ya uenezaji Injili kupitia kwa mitandao. Mimi naitwa Father Geoffrey Nyongesa Wabwile. Father Geoffrey Nyongesa Wabwile ni padri kutoka parokia ya Sang'alo, ndio parokia ambako nimezaliwa na kulelewa, na ninafanya kazi hapa kwa parokia ya Misikhu katika jimbo hili letu Katoliki la Bungoma.
Wengi labda wakauliza huyu anatoka Sang'alo pande gani, kwenye ukoo upi, anaongea lugha gani? Father mwenyewe tuelezee.
Father Geoffrey Nyongesa ni third born, mtoto wa mzee Patrick Nyongesa na mama Frida Nyongesa kutoka kijiji cha Mwibale kule East Bukusu. Nilizaliwa tarehe 31 mwezi wa 7 1992. Nina ndugu zangu George, Anthony mwenyewe, and then Pamela and my last born brother Fabian. So my parents are still alive, ndugu zangu na dadangu bado wako, na nimelelewa huko na nimesoma dini kwa parokia ya Webuye Holy Trinity mwaka wa 2003, nikapata kipaimara 2004 in the very parokia ya Webuye, na nikasoma huko shule ya chekechea St. Joseph's, shule ya upili, I mean ya msingi Mkuyu Primary School pale Webuye, kisha nikajiunga na shule ya upili St. Peter's Mumias Boys High School. Alafu ndiyo baadaye nikaendelea na masomo ya seminari kutaka kuwa na kumtumikia Mungu kama padre.
Sasa Father, kabla hujafika hapo, najua uliamua kwenda seminari, labda kuna kitu kilikuchochea. Mbona mimi nikikuangalia vizuri ungekuwa kama daktari hivi, nini kilikuchochea ukaenda katika seminari?
Ya, kila mtu ana msukumo. Nilipokuwa mwanafunzi wa dini mkatekumeni kule Webuye mwaka wa 2023, tulikuwa kule, lakini jinsi ambavyo mapadri walikuwa wanafanya kazi kule, nilipata ule msukumo wa ndani wa kutamani kufanya kazi ya kuwa mchungaji katika kanisa Katoliki wakati huo. Sasa kama mwanafunzi wa dini nikawa najishughulisha na kuwa rafiki wa watoto misa wakati huo. Kisha baada ya kupata komunyo ya kwanza na kipaimara nikajiunga na wale watoto misa, na mara moja, mbili, tatu vile tulikuwa tukishiriki kuhudumu katika altari. Huo mwito ukajengeka hivyo polepole. Kidogo pale katikati ukapotea, lakini baadaye shule ya upili ukaja kwa uzito, na baadaye baada ya kumaliza shule ya upili nikajiunga seminari.
Seminari ipi Father?
Baada ya kumaliza shule ya upili mwaka wa 2011 nilijiunga na seminari ya St. Mary's Molo kule Nakuru, nikakuwa huko kwa spiritual year kwa mwaka mmoja, kisha baadaye nikajiunga na seminari ya St. Augustine's Mabanga Senior Seminary, masomo ya falsafa. Kisha nilipotoka kule mwaka wa 2017 nikatumwa kule St. Mathias Mulumba Tindinyo Senior Seminary, huko ambako nilifanya masomo ya theolojia mpaka nilipomaliza tarehe 29 mwezi Aprili 2022.
Kwa hivyo ulivyomaliza ulikuwa ndio ukapewa ile daraja ya ushemasi.
Naam, baada ya kumaliza
Seminari miaka hiyo 9, tarehe 25 mwezi wa 6 2022 nilipewa daraja ya ushemasi kwa parokia ya Dahiro kule chini Bunyala, Samia. Na nilipopewa daraja ya ushemasi baada ya muda wa miezi 8 hivi, tarehe 11 mwezi Februari mwaka 2023 nikapewa daraja la upadri katika parokia kuu ya Kristo Mfalme kule Bungoma.
Ina maana Father, sasa katika shughuli ya kitume umefanya zaidi sasa ya mwaka mmoja.
Naam.
Umefanya wapi na wapi labda, ama tu ni hapa Misikhu peke yake?
Kabla ya kumaliza seminari kuna vile tulikuwa tunaenda kwa parokia, tunaulizwa na askofu kwenda kufanya pastoral experience, kufanya katika parokia tofauti. Mwaka 2018 nikatumwa kufanya kwa parokia ya St. Rose of Lima kule Amukura. Baada ya kule nikatumwa kufanya kazi kwa parokia St. Paul's Kanduyi. Nikatoka Kanduyi nikatumwa Kisoko Parish kule Busia. Nilipotoka Kisoko nikatumwa baada ya kupewa daraja ya ushemasi, nikaenda nikafanya kazi kwa parokia ya St. Peter's Sirisia. Na baada ya kutoka Sirisia miezi 4 kama shemasi, nikatumwa kufanya kazi kule kwa parokia ya St. Mary's Uhui, Butula sub-county kwa county ya Busia. Na nilipokutoka kule nikapewa uhamisho nikaenda Busia Parish ambako nilifanya kazi, na kutoka Busia sasa nikaletwa hapa Misikhu.
Umemaliza mwaka mmoja. Ni nini Father ambacho umesoma katika hali ya kitume? Ni nini ambacho umejifundisha ambacho labda haukuwa unajua kama padri inataka nikuwe hivi na hivi?
Mambo mengi, masomo hayana kipimo, masomo hayana mwisho. Na kumtumikia Mungu na hata hali nyingine katika sekta na nyanja tofauti tofauti. Kila siku angalau jua likichomoza na kutua, kuna kitu ambacho utagundua ambacho hapo awali haukukijua hata. Basi kila siku unapata mtazamo mpya wa maisha, kupatana na marafiki wengi katika huduma yetu ya kichungaji, kujua watu na kukutana hapa na pale, na mambo mengine intellectually, spiritually, morally, hata vile unatembea kujuana na watu. Kila siku unajikuta unapata kitu ambacho kidogo kinaongezea hali yako ya utu na kuishi maisha kiujumla.
Nini umefurahia sana?
Ninapata furaha sana kwa maisha yangu kwamba mimi ni padri Mkatoliki. Ningalikuwa kwamba we reverse the clock, kwamba nifanye maamuzi tena, bado nitafanya maamuzi ya kuwa padri wa kanisa Katoliki, kwa sababu ni jambo la kunyenyekeza sana kwamba kuna mtu mahali anatamani kubatizwa, kuna mtu mahali anatamani kufunga ndoa, kuna mtu mahali amekufa na anatamani kuzikwa, kuna mtu mahali angependa kuanza kuishi maisha ya kisakramenti, kumjua Mungu. Na nashukuru Mungu kwa sababu amenijalia ile nafasi kwamba nimshirikishe kumleta Mungu kwa wale ambao wanahitaji huduma yake. Sasa napata jambo la kunipa amani sana na furaha kwamba namtumikia Mungu kama padri wa kanisa Katoliki. It excites to serve as a Catholic priest, and it humbles, and it is a moment to learn, a moment to be proud of every other time.
Kama ungekuwa padri, ungekuwa nani?
Kidogo huwa sijiruhusu nifikirie hivyo kwa sababu kwamba mimi ni padri, naamini Mungu alikuwa na kusudi niwe padri. Basi sifikirii kwamba ningekuwa kitu kingine kinyume na padri. Na ndiyo maana naomba Mungu sana kila siku katika huduma yangu ya ibada ya misa na kukutana kwangu na watu, kwamba maisha yangu, moyo wangu, wakati wangu, fikra zangu, nipee Mungu kila kitu kama sadaka na maisha yangu yote kama padri. Ingekuwa kwamba vile niko padri ndio, alafu kuna kitu ninaona ningefanya zaidi, kidogo kingeleta ukinzani katika huduma yangu na maisha yangu. So nafikiri Mungu alikusudia niwe hapa, na ndio maana nimeweka akili, muda, mawazo na kila kitu changu hapa.
Safari ya miaka 7 Miaka 8 si safari rahisi. Kuna wengine walianza pale njiani wakapotea. Ni nini unaona kilikusaidia sana ndio ukapata kuwa padri?
Neema ya Mungu, sala za Wakristo, sala ambazo tunamwomba Mungu kila wakati, usaidizi wa Wakristo, wazazi, familia na watu wote wenye nia njema. Kazi hiyo yote kwa ushirika imetupelekea tukafika hapa, na tunaendelea kuomba neema ya Mungu kwamba tuendelee kusukuma gurudumu la utumishi, kazi ya utume kwa jinsi ambavyo inampendeza Mungu. Si kwa nguvu ya mtu, si kwamba tuna uwezo, lakini ni mapenzi ya Mungu, ni neema yake inatosha.
Ni neema, sivyo? Kuna mtu anakutazama saizi ako katika ile safari. Kuna mandugu zetu wengi wako katika ile safari, labda anataka kukata tamaa. Kama padri ambaye umekuwa katika hiyo safari, kama padri ambaye una uzoefu sasa, kama padri ambaye umeona neema na mkono wa Mungu, ungemwambia nini ndugu yetu labda ambaye anatutazama leo katika Amani Media TV?
Kuchagua na kufanya maamuzi ya kuwa padri haimaanishi kwamba hakuna changamoto ambazo zitamfuata mtu au kukutana na yeye katika hali hiyo ya maamuzi. Kama maisha mengine, kama maamuzi mengine, pia kuna changamoto ambazo zinatusonga. Kuna ugumu, lakini ndani ya ugumu pia kuna uzuri, kuna asali ya kule ndani. Basi ni vizuri kuchukua kila hatua ambayo kidogo unaona ni changamoto, uone uzuri ndani mwake na ukubali uzito huo na ufananishe uzito huo na nia ambayo unalenga maishani, na Mungu akujalie neema uendelee kusukuma gurudumu.
Fahamu Imani Yetu.
Na mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha pili, kipindi cha makala Fahamu Imani Yetu. Na padri, wewe kama mhudumu ambaye unafundisha imani, unaweza tuambia imani Katoliki ama imani inahusu nini? Na ni vipi mtu atajua anaishi aje imani?
Asante kwa sababu swali lako hakika ni msingi na mzizi haswa wa maisha ya Mkatoliki yeyote yule. Kama kanisa Katoliki, imani yetu huwezi sema kwamba ni kwa mfano pete hii na useme hii ndiyo imani, lakini tunaishi imani hii kwa kushirikisha mambo tofauti kwa pamoja. Kwa lugha ya Kiingereza it is an umbrella but within it are segments, kwamba tuko na kanuni yetu ya imani, the Apostles' Creed, kwamba tunamwamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kisha sisi kama Wakatoliki, maisha yetu ya imani, mbali na kuashiriwa na kuweka imani yetu kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaishi maisha ya sakramenti. Na tuna hizi sakramenti 7 ambazo ni ubatizo, kipaimara, ekaristi, kitubio, mpako wa wagonjwa, daraja takatifu na sakramenti ya ndoa takatifu, matrimony. Basi na maadili ya mtu, haya yote yakiwekwa kwa ushirika yanaleta mtu ambaye ako integral, ako all round, mtu ambaye anaishi imani yake kikamilifu, kwamba anamwamini Mungu, kuishi maisha ya kisakramenti na maadili yake yanaendana na vile vitu ambavyo anaweka msingi wake wa ndani kabisa ndani mwake.
Na nilikuwa nimekuuliza Father, mtu atajua aje anaishi kulingana na imani ama anaishi kiimani? Utajuaje unazingatia kile ambacho imani inasisitiza Mkristo afanye?
Vile nimekueleza, imani it's a deposit of something. Na wewe mwenyewe unajiita mkutano na unajua hiki ambacho ninafanya kinalingana na kile nataka. Unajua matarajio ya Mungu kutoka kwako, unajua matarajio ya jamii kutoka kwako, unajua matarajio ya kanisa kutoka kwako. Wewe mwenyewe una matarajio yako ya kibinafsi. Basi haya yote kwa ushirika, when you make it whole, when you make it all round, kwamba unampenda Mungu, Unampenda jirani na unaishi maisha yako ya maadili mazuri, utajua kwamba ninaishi kulingana na imani yangu vile inanielekeza. Siwezi sema kwamba ukikunywa haya maji utakuwa umejua nimeishi imani, lakini haswa kwamba hii ndiyo barabara ya kutembea. Kanisa imeweka kanuni ya kufuata. Sasa wewe mwenyewe binafsi unajua hii barabara ninayotembea nimeenda kinyume. Mungu anatamani nifanye haya, lakini nimefanya kinyume. Maisha kinzani. Wewe mwenyewe unajua ndani ya moyo wako. Siwezi nikakuonyesha kidole nikasema hapo umekosea, na ndani ya moyo wako nitaona yale nje, lakini ndani wewe unayajua.
Father, kwa dakika moja tu umezungumzia kuhusu sakramenti na kuomba Father kwa unyenyekevu. Kwa ule mtazamaji ambaye leo labda tunaongelea sakramenti, Father amesema kuna ubatizo, kuna kitubio, kuna ndoa, hiyo yote. Father, labda tukianza ni 1 mpaka 7. Kwa kidogo tu tuseme ubatizo, kuna Mkristo mgeni ambaye labda anatuona leo na anatamani sana aje ajiunge na sisi. Labda ajui ubatizo, ajui Ekaristia, ajui kitubio, ajui ndoa. Kwa kiduju tu Father, unaweza tuelezea tu kidogo hizo 7 kwa dakika moja au mbili.
Sakramenti ndiyo uti wa mgongo wa maisha ya Mkatoliki. Sakramenti hizi saba zilianzishwa na Kristu mwenyewe. Sakramenti hizi zimegawanyika katika sehemu tatu. Sacraments of initiation, sakramenti za kuwaingiza watu ndani ya Ukristu, sakramenti za uponyaji na sakramenti za huduma. Sakramenti za kuwaingiza na kuwashirikisha watu katika maisha ya imani, sakramenti tatu: sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Eukaristia. Sakramenti ya kwanza kabisa kupokea kwa hizo zote saba ni sakramenti ya ubatizo. Ndio sakramenti mlango wa hizo zingine zote. Sakramenti ya ubatizo inamjalia mtu ambaye hakuwa Mkristu kujiunga na familia ya Wakristu. Sakramenti ya ubatizo inampatia fursa mtu ambaye hakuwa Mkristu yeye aweze kushiriki zile sakramenti zingine zote. Sasa ubatizo ni sakramenti tangulizi, inatuondolea dhambi ya asili na inatuweka katika hali ya neema na inatuweka chapa isiyofutika, alama isiyofutika kwamba tunamwamini Mungu kupitia kwa yale maji ya ubatizo. Ukishabatizwa na kushirikishwa sakramenti hii, sasa unashirikishwa sakramenti ya kipaimara, unawekwa chapa ya Roho Mtakatifu ili ile imani ambayo uliipokea na kuikiri katika ubatizo uwe na ujasiri, nguvu, neema na uwezo wa kuishuhudia mbele ya watu katika kanisa. So sakramenti ya kipaimara ni ujio wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu, ya huyo Mkristo ambaye alibatizwa. Unawekwa chapa ya kukupa nguvu ya kuishi.
Kwa Mkristo.
Sasa sakramenti ya Eukaristia, Ekaristi, ni chakula cha kiroho.
Bado iko katika sakramenti ya utangulizi 3
Tangulizi zile tatu, sakramenti ya ubatizo, kipaimara na Ekaristi.
na Ekaristi. Oh.
Sasa huwezi pokea Ekaristi kabla kubatizwa. Huwezi pokea Ekaristi kabla ya kuwa Mkristo. Sasa baada ya kushirikishwa katika familia ya Ukristo na ushirikishwe kanuni ambazo zimetengwa na kanisa ili rasmi upokelewe, uanze kupokea na kushirikishwa mwili na damu ya Kristo, huwezi ukapokea Ekaristi. Na wale ambao wanapokea Ekaristi inawajalia nguvu na neema ya kuishi imani yao kikamilifu. Ekaristi ni sakramenti ambayo inaondolea watu dhambi ndogo ndogo. Ekaristi ni sakramenti ambayo inaosha na kumpa mtu nguvu ya kuendelea kuishi. Ni kama vile sisi wanadamu tunaishi, wakati tunakula chakula unapata nguvu ya kufanya jambo fulani, unapata neema ya kuendelea kuishi na kukubali yale ambayo unakumbana nayo katika maisha. Ekaristi inatupea nguvu ya kuendelea kuishi, kwa sababu Ekaristi ni Kristu mwenyewe ndani mwetu. Ninapopokea Ekaristi ambayo ilitakatifuzwa na padri, Ekaristi hii ni mwili wa Kristu wenyewe ndani mwangu. Sasa ninapokea zile neema za kimungu.
Na inaniweka katika hali ya utakatifu, hali ya Mungu
Ndio maana wanasema ni mwili na damu.
na damu ya Kristu. Ukipokea Ekaristi, umempokea Kristu mwenyewe kwa imani. Kwa macho ya kawaida ni mkate, lakini kwa macho ya imani ni Kristu mwenyewe. Hizo sakramenti tatu ni sakramenti tangulizi. Sakramenti za uponyaji ni sakramenti ya kitubio na sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Kitubio ni sakramenti ambayo ukiwa katika hali ya kawaida, unaweza kuwa labda umetembea mahali ukapakwa tope au unahisi kwenda kwa bafu kuoga, au basi katika hali yetu ya imani, mbali na maisha ya nje, unahisi labda kuna mahali umemkwaza Mungu, umemkwaza jirani na umejikwaza wewe mwenyewe. Ni vizuri ujirudi, uombe toba, uombe msamaha na neema na baraka ya Mungu ili uanze tena. You begin anew. You leave your old self. Unazungumza na dhamira yako. You speak and you have a self examination of the conscience. Sasa kule kujiita mkutano na kuuliza dhamira yako inakupelekea wewe kutaka kuomba toba na kurudisha uhusiano ambao ulipotea. Inapeana msingi wa sakramenti ya kitubio. Basi unaenda kwa padri ambaye anafanya kazi, tunasema kwa lugha ya Latin, in persona Christi. Ukienda kupata kitubio kwa padri, ni Kristu mwenyewe ambaye unaomba kitubio.
Umesema in persona Christi.
Hauji Kristi.
Mtazamaji, in persona Christi ina maana ni wewe na ule mwenye, inazingatia wewe mwenyewe na labda
Hapana. When I'm Father Geoffrey, when you come for confession, you are not confessing to Geoffrey. You are confessing to Christ who is using Geoffrey as a vessel.
Okay.
So you don't come and confess to me as an individual. You are confessing to Christ himself. So when I absolve you from your sins, it is Christ himself ambaye anakupatia hilo ondoleo ya dhambi. Sakramenti ya kitubio inakuosha, inakufanya unakuwa na utulivu na amani ndani ya moyo wako na hata katika maisha ya jamii. Sakramenti ya mpako wa wagonjwa ni sakramenti ambayo inawaimarisha wagonjwa, sakramenti ambayo inawapea watu nguvu. Ukishaoga kwa kawaida na upake mafuta, ngozi yako inakuwa laini. Basi mafuta kazi yake ni kumpa yule mgonjwa nguvu na neema ya kimungu, kwamba aweze kupata kila sababu ya kuona uwepo wa Mungu katika ule uchungu anaopitia kwa hali ya imani. Na kila mtu unapozaliwa, Mungu ana mpango na maisha yako. Uwe mwalimu, uwe daktari, uwe padri, uwe mzazi mzuri. Basi katika kubatizwa, kupokea kipaimara, kupokea Ekaristi, na unaposhirikishwa na kujiosha ukitakasika katika kuishi maisha yako mazuri, kuna mpango ambao Mungu alitaka umtumikie yeye. Kwa mfano mimi kama padri, basi baadaye ninashirikishwa sakramenti ya daraja takatifu kumtumikia Mungu katika maisha yangu kama padri, au mwingine kama mtawa wa kike na wa kiume, au mwingine amtumikie Mungu katika maisha ya ndoa kama mume na mke katika sakramenti takatifu.
Na mke.
Huo nafikiri ni muhtasari wa sakramenti hizi saba.
Padri, kwa manufaa ya mtazamaji, najua hili swali limekuwa likisumbua sana. Iwapo unaenda katika sakramenti ya kitubio na ukuwe unakiri zile dhambi ambazo umezifanya, lakini kuna dhambi moja kubwa ambayo naijua siwezi, kwa mfano saizi siwezi kuambia Padri Geoffrey Wabwile ile dhambi, nitoke hapo kama sijakuambia. Je, nitakuwa bado nimeondolewa ama bado nitakuwa nimebebana na ile dhambi?
Ukishafanya maamuzi kwamba unaenda kitubio, kuna ule msukumo ulikuwa nao, haukushurutishwa, haukulazimishwa. Jambo la msingi katika sakramenti ya kitubio ni kwamba dhambi inapoteza uhuru wa mtenda dhambi. When I sin, I lack freedom as a person. When you are with people, you are not free. When you are praying, you are not free.
Until you feel I'm out of that state of sin. Basi ukiwa na ile hali, ukiwa katika ile hali ya dhambi na unafikiri kwamba ni vizuri niende nishirikishwe, nilete uhusiano wangu na Mungu, basi unajaliwa ile nafasi ili uweze kutoa hayo yote. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema that confession is the nudity of the soul. Unajifungua waziwazi na unaeleza yale ambayo yanakuumiza ndani ya moyo wako. You become free in your heart as a person and in the social setting. Kwamba katika kuishi wako unahisi unakuwa na utulivu, unakuwa ukienda ushiriki kitubio na umeshajiwekea ndani ya akili yako kwamba nitaenda kutubu dhambi moja, mbili, tatu, lakini hii sitatubu. You are not free as a person. Hauna uhuru. Na ukija kutubu, kwa nini uje utubu na unafanya maamuzi kwamba nisilete hii nyingine? Sasa nitawaomba na kuwahimiza wale ambao tunashiriki haya, ukifanya maamuzi, a contrite heart that you have examined your conscience and feel this is what I wish to undertake, basi do it objectively. Do it objectively. Ili upate ufasaha na maana ya ndani ya sakramenti hii ya kitubio.
Na tunakushukuru sana kwa muda wako Father, umetenga muda wako kuwa nasi. Hii imekuwa Fahamu Imani Yetu, makala ambayo inakuja katika mtandao wa Amani Media TV. Father, neno la mwisho ungewaambia nini watazamaji wetu?
Ningependa sana kushukuru Mungu kwa ajili ya ninyi. Ningependa kushukuru Mungu pia kwa ajili ya hawa watazamaji na nia yenu nzuri ya kuendeleza na kujenga imani kwa sisi sote ambao tunaishi imani na wale ambao pia ni watakaji. Basi ningependa sana kuwaombeeni baraka na neema ya Mungu kwamba katika kila hatua ya maisha yenu tuweze kuzingatia yale ambayo Mungu anatamani kutoka kwetu, ili nikufaidi unifaidi, ili katika haya yote tumpendeze Mungu katika kuishi kwetu. Mungu awabariki ninyi watu wa Amani Media. Zoezi hili mnalolifanya ni zuri sana, linaboresha maisha ya wengi, na kule ambako sisi kama wanadamu tumekosea, Mungu aendelee kutubariki na kutujalia mema mengi sana. Mwisho kabisa, kwa sababu ya nia yenu nzuri, ningewaomba watazamaji hata na ninyi msubscribe kwa Amani Media ili waendeleze huduma yao kwa wengi, ili imani iweze kujengeka na kuendelezwa na kubuniwa kwa wengi ambao wana matamanio yao katika maisha yao. Asante sana.
Padri, kwa sababu umetubariki, pia ningeomba utuombee kwa sala ya mwisho, wabariki watazamaji wetu ambao sasa hivi wanatutazama.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Amina.
Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wema wako. Tunakushukuru kwa mema mengi ambayo umetutendea. Tunakuomba kwa hisani uweze kubariki kazi ya ndugu na dada zetu wahudumu wa mtandao huu. Tunakushukuru kwa ajili ya watazamaji wetu na wale wote washiriki wa kipindi hiki. Uweze kubariki nia zetu na umimine Roho wako Mtakatifu katika nyoyo zetu, kusudi kwamba tuweze kujivunia imani, kulinda imani na kufundisha imani katika matamshi, katika mienendo na hali yetu ya maisha. Utubariki sisi na kupitia kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, utujalie yale yote tunayotamani katika mioyo yetu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mungu bariki. Thank you so much. Asanteni sana.